Maafisa wawili wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Spring Valley maeneo ya Westlands walivamiwa Jumamosi asubuhi na maafisa wa jeshi la ulinzi la Kenya maarufu kama KDF wakati wa doria ya kawaida karibu na barabara ya Waiyaki Way. Kulingana na ripoti ya polisi, kisa hicho kilitokea pale ambapo maafisa wa polisi walipomfuata mtu waliyemshuku akiwa anaendesha pikipiki Jumamosi asubuhi. Maafisa hao walimfuata mshukiwa kwenye barabara ya Kitisuru hadi Waiyaki Way na kufanikiwa kumzuia karibu na mzunguko wa Red Hills Waiyaki Way. Wakati wakiendelea kumhoji mshukiwa huyo, wanajeshi watatu waliokuwa wakisimamia kambi ya Kabete walikaribia eneo la mzunguko na kutaka mshukiwa aachiliwe. Polisi hao wawili walijitambulisha na kueleza sababu za kumsimamisha mshukiwa, lakini ombi lao halikuzingatiwa, kwani maafisa wa KDF walimvamia mmoja wa maafisa hao. Alipata majeraha kwenye mguu wa kulia chini ya goti lake. Kufuatia ugomvi huo, maafisa wa kijeshi walikuja kwa wingi, huku wakiwa wamejizatiti na kuwazidi nguvu maafisa hao wawili wa polisi na kumwokoa mshukiwa katika harakati hizo. Kulingana na ripoti za polisi, mtu huyo alipanda pikipiki yake pamoja na maafisa wa KDF hadi kambi ya jeshi ya Kabete Barracks. Muda mfupi baadaye, maafisa kutoka Gigiri walikimbilia eneo la tukio ili kurejesha utulivu. Afisa huyo alijeruhiwa alikimbizwa katika hospitali ya South B kwa matibabu zaidi. Katika eneo la tukio, maafisa wa polisi wa Gigiri na wafanyikazi wa KDF walikubali kutomfuata mtu huyo ili kuepusha purukushani zaidi. Sehemu ya ripoti ya polisi ilisema hivi na nanukuu: mshukiwa na pikipiki yake aliachwa katika kambi ya Kabete ili kuepusha makabiliano zaidi. Mwisho wa nukuu. Kisa hicho kinaashiria mkanganyiko wa hivi punde uliohusisha maafisa wa KDF na polisi katika miezi iliyopita. Katika mwezi uliopita, wanajeshi waliripotiwa kuvamia kituo cha polisi cha Lodwar na kufanikiwa kumwachilia mmoja wao. Katika kisa tofauti, video iliyosambaa Mombasa ikionyesha msururu wa maafisa wa kijeshi wakizozana na maafisa wa polisi katika maeneo ya feri. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.